Subiri tuhakiki na hichi. Si unaweza ukaona ukasogea hapa ni kitu cha kuelewesha kidogo.
Ndio.
Unaona unapoweka damu hapa, si ndio?
Naam. Ndio. Mm.
Hapa katikati ndio kuna dawa walioitengeneza.
Ndio.
Hiyo dawa ndio inafanya kazi ya kuchambua damu yako. Sasa kama ina chochote kitu, inakuja hapa kwenye T, inaonyesha T hapa hii.
Naam. Ndio. T iko wapi? Mhm.
Unaona?
Ndio.
Sawa.
Mm.
Inaonyesha mstari
Ndio.
kwa mtu huyu tayari ana tatizo au hana tatizo.
Ndio.
Sasa ukiona damu yako inaanza kuandika mstari kwenye C, si ndio?
Mm. Ndio. Mm.
Kabla ya kuandika kwenye T.
Ndio.
Ushafahamu?
Mm.
Sasa hili wingu hili ndio inajikusanya kutengeneza mstari hapa mmoja.
Ndio.
Ndio hata kama utakuta ni negative, lakini bado nitakushawishi utumie dawa ili isije ikatengeneza kwa muda ule ambao hautakiwi
Ndio. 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 Mm. Ikatengeneza ule mstari.
ule mstari. Sasa unaona hata jinsi ilivyo hapa, yani inasafika ubazi mmoja, ubazi mmoja inachelewa kusafika.
Mm. Okay.
Nafikiri kama unaona hivi,
Naona huku imeshakuwa clear.
huku inakuwa clear, huku inakuwa bado.
Huku kunakuwa bado.
Sawa.
Ndio.
Ndio maana nikasema ni vizuri tukatumia dawa ikaendelea kusafisha kabisa.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa mtu wa namna hii inabidi uchukue hatua zingine tatu.
Ndio.
Hatua ya kwanza ni kumpa miezi 3, ili kama kweli ni virus uliokuwa ndani ya damu yake, unatakiwa mstari wa T usimame kwanza, alafu ndo uje huu unaothibitisha kipimo.
Mm. Ndio. Ndio. Okay.
Sawa?
Ndio.
Au tupime vipimo vingine ili tuthibitishe hii inayoreact hapa ni kweli ni virus au ni virus wa nini. Si kama tuko pamoja.
Au ni virus, kwani kuna virus wengine?
Kuna virus wengi tu wana react. Hata ya vyakula wanavyokula inaweza kusababisha hii kitu react.
Okay. Aha.
Sasa unasema tumefanikiwa kwa sababu tunaanza kupata mstari wa C ambao kuonyesha kipimo ni kipima, lakini mstari unaomtambulisha mgonjwa unakuwa ubabaifu,
Ndio. Ndio. Unachelewa.
unachelewa.
Ndio.
Na ukichelewa unaonyesha kabisa ubazi mwingine unajaa, ubazi mwingine unapotea, kama unavyoona hapa.
Ndio. Okay.
Sasa hii kwa ushauri wangu mimi ni kwenda kutumia tu dawa ya kuendelea kuflush damu, kusafisha damu ili hii hali isitokee.
Ndio. Mm. Ndio.
Aidha ije moja kwa moja iseme positive au ije iseme negative, iwe clear.
Mhm. Okay.
Sasa kuonyesha dawa zilizokupa zinafanya kazi,
Mm.
huu mstari wa kwanza unamtambulisha kwa mtu ni positive, unachukua muda kujitokeza.
Ndio. Aha.
Chukua muda kujitokeza. Kila unaposafika unaendelea kuwa wiki. Yaani dawa iliyokuwa ndani ya kipimo
Ndio.
haipati taarifa sahihi, taarifa za kutafuta
Okay.
za kuthibitisha mtu huyu yuko positive. Sasa kwa muda ulioishi wewe na virusi na kula madawa ambayo umeamua kuyaacha, ilitakiwa tu dakika moja au mbili mstari ujae uoneshe.
Mm.
Sasa
Okay.
mimi sikutaka tu upime tena kwa sababu nilikuwa nishaliona hili.
Ah,
Nilitaka tu utumie dawa,
ndio.
nikupe mwezi sasa, mwezi na wiki moja mbili, bila kukata, alafu tupime tuangalie hali ikoje.
Ndio.
Huo ndio ulikuwa ushauri wangu.
Basi haina shida.
Tufikishe dakika 5 alafu tukate.
Wewe tutaendelea na dawa. Ah, sio mchezo.
Lakini kama mwili ulikuwa unavimba sasa uvimbi, maana yake kuna hatua fulani kubwa tumepiga.